Kunisaidia, lakini uzao wa viuno vyangu, baba anasema uzao wa viuno vyangu ndo unaniliza hata leo. Ana uzao mbaya, ana uzao ambao hauna msaada kwake. Tunapoongelea uzao mteule, ni uzao ulioteuliwa kwa kazi maalum. Kuna ukoo mwingine uzao ule ni waganga wa kienyeji tu. Kuna ukoo mwingine uzao ule ni walevi tu. Kuna ukoo mwingine uzao ule ni maskini tu. Kuna ukoo mwingine uzao ule ni watu ambao hawaishi kwenye ndoa, hawadumu kwenye ndoa. Tuna ukoo mwingine ambao uzao wote ule, tunachoongelea uzao mteule. Sasa zote ni nzao, lakini katika hizo nzao kuna uzao ulioteuliwa. Nikisema kuteuliwa, maana yake ni kutengwa, kutengwa tofauti na wengine. Sasa Mungu akisha kuchagua, amekuchagua. Watu wanaweza wakasema kwamba huyu atatuhubiria nini wakati kwa ni mlevi, alikuwa anakunywa pombe mpaka analala mtaoroni. Mungu akisha kuteua umtumikie kwenye nafasi hiyo, hakuna anayeweza kumpangia Mungu. Amekuteua. Huyu alikuwa jambazi, alikuwa anaua, anaiba vitu vya watu kwa nguvu, ananyang'anya. Leo na yeye amekuwa mchungaji, leo na yeye anahubiri. Mungu akisha muamini huyo mtu, akaweka nafasi yake ndani yake ya kutumika naye, hata ungeandamana namna gani, kama Mungu amemkubali, ni Mungu amemkubali. Tunaelewana vizuri? Naongelea uzao mteule, bado nakupa mifano. Sawa sawa. Sawa sawa. Ni kama tunavyowachagua wabunge wakaenda huko, wakifika kule rais ndiye anateua katikati yao. Wewe utaniwakilisha kimataifa, wewe utaniwakilisha huko. Unaweza ukawa hapo ukashangaa rais amekuteua, utakuwa mwakilishi wake kimataifa, unakuwa balozi sijui wa Canada, wa wapi wa wapi. Wewe ni mteule wa rais, amekuteua yeye. Yaani moyo wake umekuamini kwamba kwenye lile eneo ukisimama utafanya sawa sawa, utamwakilisha huko. Uteule ni tofauti na uchaguzi. Sisi tunachagua, yeye anateua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyookoka tukaja na madhaifu yetu, Mungu akatutengeneza, Mungu akatufinyanga, Roho Mtakatifu akaingia ndani yetu, akaachilia karama yake, akatuinua, akatustawisha, akatutengeneza, kututenga na taratibu za kawaida ambazo baba zetu waliishi. Anachokifanya ndani yake ni kutufanya kuwa tofauti na wengine. Ukiwa ofisi ya Mungu, wewe ni tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeteuliwa, na kama Mungu akikuteua ndani yako akakutumia wewe, tembea kwa uaminifu, maana wewe ni mteule. Kama alivyo mteule wa rais, akiharibu ni rais ameharibu. Wakiharibu wale mawaziri, utasikia tu bunge litachachamaa. Mheshimiwa Rais, hawa wateule wako wameharibu. Kwa hiyo maana yake linaweza likachachamaa bunge likafanya chochote. Wakifanya vizuri ni rais amefanya vizuri, wakiharibu yule wanayemwakilisha ndiye ameharibu. Sasa ndio maana unakuta hao rais naye yuko makini sana, akiona tu shutuma anatengua, akiona tu shutuma anatengua, akiona tu pale hujafanya vizuri anatengua, maana wewe ni mteule wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo hata ufalme wa mbinguni umefananishwa hivyo. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, nisaidie hapo, sura ya 22 mstari wa 14. Mathayo 22 mstari wa 14. Nafikiri tuweze tukaenda vizuri tu.
Mathayo 22:14, neno la Mungu linasema, kwa maana waitwao ni wengi,
Anasema waitwao ni wengi,
bali wateule ni wachache.
Wateule. Sisi hapa tumeitwa, tumesikia mbiu kwa kushuhudiwa, tumesikia mbiu ikitangaza habari ya wokovu, habari ya injili inayookoa ya Yesu Kristo. Tumesikia mbiu tukaja kaamini. Wengine tulisikia shuhuda kwenye redio, wengine tulishuhudiwa na ndugu zetu, wengine tuliambiwa ukienda mahali fulani Mungu anafungua pale, Mungu anaponya pale, tukaamini tukaja. Sasa sisi sote tumeitwa, lakini miongoni mwetu kuna watu tumeitwa, lakini miongoni mwetu kuna nini? Kuna wateule. Anasema waitwao ni wengi, waliosikia ile sauti ni wengi, waliosikia ile tarumbeta ni wengi, lakini wateule ni wachache.